Thumma ta'abbadahu biinfaqi ma yuhibbu wasabr ala ma yakrahu. Allah amemfanya mwanadamu awe ni mwenye kuabudu, alipe shukurani. Kuabudu kwake akimpa vile anavyovipenda, kamuamrisha basi angalau lipa shukurani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, uwe unanishukuru. Na hili linakuwa gumu kwa aliyepewa, hataki kushukuru. Na kushukuru hapa ndo wajibu wake, si ushapewa shukuru, sema asante kwa maneno na vitendo. Hataki, linamshinda hilo. Na kwenye yale ambayo anayachukia yakimkuta, kwake yeye inakuwa ni ibada kuonyesha uvumilivu, asubiri, asichukue hatua mbaya kwa sababu limemfika asilolipenda. Ibada yake iko hapo, akipewa ashukuru, akinyimwa au likimfika asilolipenda asubiri. Kusubiri manake lililokufika lisikupelekee ukatoka katika utaratibu ukakufuru. Na kushukuru vile vile, isiwe umepewa unachokipenda kikakupelekea kile unachokipenda ukufuru. Shukuru ukipewa, kuwa na subira ukinyimwa. Lakini Allah anasema tabia hii wanadamu wote wanayo, illa almusallin, isipokuwa wenye kusali tabia hii inaepukana nao, wanaiepuka. Kama tulivyoambiwa, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi salah, kuwa unasoma kitabu ulichofunuliwa, soma maandiko ya wahi katika kitabu cha Allah, wa aqimi salah, na utunze udumu katika sala. Soma Qur'ani na usali ipasavyo. Inna salata, hakika ya sala kama inaswaliwa vile ipasavyo, tanha anil fahshai wal munkar, sala yenyewe inao uwezo wa kumkataza mwenye kusali matendo machafu na maovu. Hafanyi machafu wala maovu. Fawahishi yanakuja ni katika mambo ya tabia za kimaumbile za mwili kama zinaa na ndugu zake, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na munkar yanakuja katika masala ya aqida na ibada, mahusiano yako na muumba wako. Haya fawahish unafanya na viumbe wenzako, mnakuwa na tabia mbaya. Lakini munkarati ni mambo ya kuingilia upande wa Mola wako ukafanya sivyo. Kwa hiyo ukisali, kama unasali vizuri, sala inakudhibiti, unakuwa na good behavior. Kama unasali vizuri, ile sala yenyewe inakudhibiti, inakuepusha na kufanya matendo machafu na inakuepusha na kufanya maovu. Wala dhikrullahi akbar, na sala mmeambiwa mumdhikiri Allah sana, wadhkurullaha kathira. Sasa dhikri kubwa zaidi ya kumkumbukia Allah ni sala. Hiyo sala hiyo, wala dhikrullahi akbar. Na wallahi sala ndiyo dhikri kubwa zaidi katika adhkari za kumkumbukia Mola wenu. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na mpo duniani mnafanya mambo yenu mnayofanya, lakini Allah anayajua yote mnayoyafanya. Sasa binadamu anatakiwa awe na tabia nzuri, ajipambe na husnul khuluqi, ndo dini inavyotaka. Kwa hiyo hatakuwa na mambo hayo ya tabia mbaya mwenye kusali, illa almusallin. Wote binadamu wana tabia mbaya, illa almusallin, isipokuwa wenye kusali. Na kusali kwenyewe kwa maana kama inayoelezewa hapa chini. Kuna aya nyingi zimefuatana hapa ambazo kama zimewekwa kwenye mabano. Ujumbe uliomo kwenye aya hizo ndio unaoakisi sala kwa maana ya sala. Mwenye kusali akiwa hivi, huyu hawi na tabia mbaya, na akiondoka duniani na tabia hizi anakwenda mahala pema, na akiwa na tabia hizi anasalimika, anakuwa ana kinga ya kumfanya abaki katika upande salama na asiende katika huo upande wa lawama. Innal insana khuliqa halua, Hakika ya mwanadamu ameumbwa ni mpaparifu. Idha massahu sharru jazua, akipatwa na jambo asilolipenda huwa ni mwenye kukata tamaa, analaumu na kuomboleza, hasubiri. Wa idha massahu alkhairu, na binadamu ikimpata jambo la kheri katika anayoyapenda, manua, anakuwa ni mbinafsi, hawanufaiki wengine na kheri aliyonayo. Yote haya ni tabia mbaya, ni mambo ya kulaumiwa. Illa almusallin, isipokuwa hawanayo mambo hayo wenye kusali. Istathnahum, Allah amewavua wenye kusali min afradi albashari, katika binadamu mmoja mmoja. Wote wametumbukizwa katika tabia mbaya, lakini akawaopoa katika mmoja mmoja. Utawapata mmoja mmoja hawa wanasalimika na hizi tabia mbaya. Ni nani hao? Almusalluna, ni wenye kusali. Almausufina bilhalai, hawa mmoja mmoja ambao wamechomolewa kwenye wale wanaosifika na tabia mbaya ya halo. Liannahum au lianna salatahum, kwa sababu hawa wenye kusali hizi sala zao, tahmiluhum ala qillati aliktirathi bidunia, sala zao zinawadhibiti, zinawakontrol wasiendekeze sana yale yanayowapotosha watu katika mambo ya machumi ya dunia, wala wasihuzunike sana na kukata tamaa kwenye hali za upande wa pili kwamba pamekosekana, mambo hayaendi sawa. Wenye kuswali wana mawasiliano ya moja kwa moja na Mola wao Muumba, wanakuwa na tabia ya kuridhika, kushukuru, wanakuwa ni wepesi kuomba na kusubiri. Fala yajzauna, wenye kuswali huwa hawana papara, wenye kusali huwa hawana papara wala hawakati tamaa. Min sharriha, kutokana na shari za maisha au za yale ambayo hawayapendi. Wala yabkhaluna bikhairiha, wala wanakuwa si mabakhili wanapopewa chochote katika kheri za Allah. Wenye kusali hana na yeye hakimtoshi, lakini alichonacho anashare na wenzake wa nafasi yake. Huyu mwenzangu mnyonge kama mimi, mimi nishapata cha mchana leo, yeye hana. Kwa hiyo changu cha mchana na mega kidogo namwekea na yeye, mambo nyumbani yanyoke. Wanyonge wanasaidiana kuliko wenye kingi. Wanyonge wenye dini, wenye kusali wanasaidiana, lakini wenye kingi hatoi bwana. Kwambia siku hizi biashara ngumu bwana, usione mambo, hali haziendi sawa sawa. Lakini kama ana imani ya Mola wake, anaswali swala zake, zinamcontrol swala zake, anakuwa yuko katika hali ya wastani, hayuko kwenye jazua wala hayuko kwenye manua, kanyoka katika mstari wa sawa sawa. Sasa sifa za hao wenye kusali ndo zimeanzia hapa. Kama tunakuwa tuko katika maandishi kwenye lugha, kuna open bracket na bracket over. Yaliyopo baina ya hapo yote madhumuni yake na maudhui yake ni moja. Open bracket ni alladhina hum ala salatihim daimun, na inaishia huko kwenye bracket over walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Kuanzia baina ya hizi mbili na hizo sifa za katikati zote awe nazo mtu, ndo anakuwa huyu mtu wa kheri, kawiva, kanyooka, mwelekevu. Huyo anakuwa mtu mwema. Hawatakuwa na tabia mbaya. Alladhina, watu ambao hum ala salatihim daimun, wanadumu kwenye swala zao, wanadumisha sala. Yani maana yake muwadhibuna ala adai sala, suala la kutekeleza sala inakuwa ni suala endelevu kwao. Hata kama anaenda shamba kulima, anajua dhuhuri itanikuta kule kule, Anajipanga kabisa mwenyewe kusali swala yake huko huko, kama hana muda wa kurudi nyumbani au kusogea mahala pa msikiti, atachukua nguo zake za kuswalia, maji yake ya kutilia udhu au ya kujisuuzia jasho, alafu akishamaliza kutekeleza swala yake anapiga kazi yake kama kawaida. Katoka na mifugo anaenda kuchunga, anajua mimi swala fulani na swala fulani itanikutia huko huko. Kwa hiyo anajua mwenyewe kujipanga mapema, alimradi wajibu wake usije ukampita. Anadumisha swala yake. Mwingine yupo mjini, yupo mtaani, hana dharura yoyote, lakini wateja saa hizo adhana inasomwa ndo amechanganya kwenye mlango, anapiga hesabu, la hapa sikosi milioni 3.5 mpaka milioni 5 hapa. Adhana haitikii ng'o, akili yake iko kwenye kukusanya mapato pale. Wateja wenyewe hawamo katika wenye kusali, na yeye mwenye kuwahudumia hayumo. Akili zake ziko kwenye pesa, kwenye mambo anayoyapenda. Kwa hiyo yale mambo hajui kuyaweka katika vipaumbele vyake, lipi la mwanzo na lipi sio la mwanzo. Swala nyingine zinakuwa missing, na mwingine wala ikishampita swala hasumbuki kuirejesha, ndio imetoka hiyo, atakuja kuswali nyingine atakayoiwahi. Lakini suala la swala ni suala ambalo lazima, necessarily compulsory kwa kila mukallaf, na siku ya Kiyama zitatakiwa swala zote za faradhi ulizowajibishiwa zionekane umezitekeleza. Kwa hiyo hawatakuwa na lawama, hawatakuwa na tabia mbaya watu ambao wanadumisha swala zao, wanadumu kwenye swala. Muwadhibuna ala adai salati, suala la kutimiza na kutekeleza swala linakuwa ni endelevu kwao. La yushghiluhum anha shaghilun, hakuna jambo lolote linaloweza kuwashughulisha katika yenye kumshughulisha mtu likamwachisha sala. Anasali vizuri kwa wakati wake, na akiingia kwenye sala anakuwa yuko present minded, anajua anachokifanya. Lianna nufusahum, kwa sababu nafsi zao wenye kusali, safat, nafsi zao ni safi. Anajifahamu mtu, mimi ni kiumbe, yupo muumbaji wangu, kaniwajibishia nini, anatekeleza wajibu wake ipasavyo. Nafsi zao ni safi, min akdari lhaya, hazichafuliwi na haya maudhi maudhi, matakataka ya maisha. Kila jambo anajua kuliweka mahala pake mwenye kusali, na swala yenyewe ikawa ndio. Yataraduhum, hakuna jambo ambalo linawaingilia kati, linafahati llahi, likawakosesha raha ya Allah, upande wa Allah. Najua hakuna jambo la raha kwa mtu mwenye kusali kuliko wakati ukafika akasema ninaenda kuonana na Mola wangu. Kwa hili jambo liko katika ratiba, halitokei lolote katika mambo ya dunia pamoja na yale yenye kupendwa likamwachisha mtu kupractice wajibu wake huu. Mwingine anaacha kusali, yuko kwenye mkutano tu wa siasa, wala yeye sio mheshimiwa, kama hatokuwepo jambo haliendi. Yeye ni msikilizaji tu, mnogeshaji wa mkutano, lakini unapita wakati wa sala yuko mkutanoni, haendi kusali. Sasa huyu siye, huyu ndo atakuwa wale wale walladhina, na hawatakuwa na tabia mbaya wenye kusali ambao fi amwalihim, katika mali zao. Hili ni zoezi la kiuchumi. Sasa anajitahidi mwenyewe kwenye biashara, kazi, kilimo, mifugo na nini, kutafuta riziki. Lakini kama anaswali kweli, fi amwalihim, wanajua kwenye mali zao hizo wanazozichuma, haqu maalumun, munaingia haki maalum. Waumini wenye kusali wanahangaika nao kutafuta maisha, lakini kile anachokipata anajua kwenye uchumi wangu, kwenye pato langu, Allah kaingiza haki maalum, katoa oda, kaniagiza, hii haki siyo yangu, itaingia kwenye ninachomiliki, lakini kuna haki maalum, kuna percentage maalum kwenye ninachomiliki, Sio yangu. Lisaili wal mahrum, ni haki ya masikini wenye kuomba na wasioomba. Kwa hiyo anasali, anahangaika kutafuta kama wanavyotafuta wengine, lakini anapopata alichokitafuta anajua kutekeleza majukumu yake ya kiibada. Fi amwalihim, kwenye mali zao wenye kusali hao, nasibu muayyanun, mumewekwa fungu lililoainishwa. Bwana wewe, humu kuna asilimia kadhaa, toa. Hangaika kuchuma, kuwekeza, kufanyaje, lakini kwenye utakachomiliki kuna fungu maalum, pasenti maalum, hiyo sio yako. Faradahu Allahu alaihim wa huwa zaka. Allah amewajibisha hiyo sehemu utoe kwenye mali yako. Hiyo ndo inaitwa zaka, kitakaso cha mali yako uliomiliki. Ina sharti mbili tu zaka. Hangaika sana kuchuma, kufanya biashara, kufanya kazi na hivi, weka hakiba, lakini uwe na kumbukumbu, unatunza mwenyewe hisabu kuanzia lini kisha mtaji huu umefikia nisabu ya kutoa. Baada ya hauli, mwaka mzima kuanzia tarehe ile, unatakiwa uitakase mali yako uliohifadhi kwa kutoa ile asilimia maalum. Ni 2.5%, robo ya fungu la 10. Hiyo inakuwa imo kwenye mali yako, si haki yako. Itoe haraka uipeleke kunakohusika. Tena iliyobakia mamilioni yako yalobaki, hayo yanakuwa halali yako safi, Allah hana lawama na wewe. Tumia tu mwenyewe kwa njia za halali, ma ukitumia kwenye njia za maasi unajiharibia pia. Lakini kuna haki maalum kwenye mali ya mwenye kumiliki mali, hiyo sio yake. Lisaili wal mahrum, Allah ametoa agizo itolewe asilimia hiyo iende kwa watu wahitaji, masikini sana, sawasawa kama wanaomba au wanajiheshimu, wanaona aibu, wanaona haya, hawaombi. Lakini wenye shida wanajulikana kwa alama zao. Haki yao wenye shida imewekwa kwenye mifuko ya watu wenye kingi, itoke huku iwafae wenyewe wahusika. Ni agizo la kidini kabisa, ni nguzo katika nguzo za Uislamu kutoa zaka. Kama ingelikuwa Waislamu sisi wa hapa linatekelezwa hili, wallahi tungekuwa tunatatua shida za watu wengi na kila mtu angeishi maisha ya raha kabisa. Lakini hata hatujui hili swala linatekelezwa vipi, hawajulikani hata hao wanaostahiki kupewa na kiasi gani wanaostahiki kutoa kwanza na kiasi gani wanatoa, wala hakuna utaratibu ambao unafahamika wa kupewa wale wanaostahiki kupewa ambao wapo na wanajulikana. Yaani hiyo haki maalumu iliyo kwenye mifuko ya watu wenye nacho, lilfaqiri alladhi, ni haki ambayo anapaswa apewe fakiri ambaye yasalu wa yatakafafu nasa, anakuwa ni ombaomba, shida zake haziwezi, siku zote anakuwa ni mzigo kwa watu, na hichi nifanyeni hichi, nisaidieni hichi, na shida hii. Sasa ni kuweka tu utaratibu mzuri kwenye kijiji chetu hiki, ni watu wangapi wana uwezo mzuri, mali wanazomiliki kiasi gani, kila mmoja mwaka wake wa kutoa ni lini, iwe inajulikana. Halafu panapigwa mahesabu, huyu kwa mujibu wa asset alizonazo, mali alizomiliki, anapaswa atoe kiasi fulani. Kama tuna orodha ya wanaostahiki kijijini kwetu, wanaostahiki kutoa, tunapaswa kuwa na orodha ya wanaostahiki kupewa. Tunatatua matatizo haya ambayo yanaepukika, na ni agizo la dini. Kwa hiyo wenye nacho, wenye kusali wanaelewa kuwa kwenye mali zao mumewekwa haki maalum, lisaili wal mahrum, lilfaqiri alladhi yasalu wa yatakafafu nasa. Ile ni haki ya mafakiri ambao wanaomba na wanakuwa siku zote wanawategemea watu. Walmahrumi, mahrum ni masikini vile vile, alladhi Maskini ambaye au fakiri ambaye yataafafu ani suali, yeye ni masikini muhitaji, lakini ni mtu anayejiheshimu, anaona haya kuomba, anagugumia na shida zake tu. Pia naye anafikiriwa na anapewa haki yake, maisha yanaenda vizuri. Fayadhunnu annahu ghani, au fayudhannu annahu ghaniyun, mwingine ana shida kweli kweli, lakini jinsi mwenyewe anavyojiheshimu watu wanadhania anayaweza mambo yake. Watamuona katoka na watu asubuhi, nguo yake nadhifu, kafua japo kwa harita, anakaa vijiweni akaongea akacheka, watu wakamuona kishakula, kumbe hajapata chochote hapo alipo, hajitambulishi. Lakini watu wenye shida wanajulikana. Utaratibu tu uwepo, kichukuliwe kwa wanaostahiki kutoa na kipelekwe kwa wanaostahiki kupewa, ni agizo la dini. Hiyo ndo zaka. Fayahrumu huyu fayuhramu, anakuwa ananyimwa. Kwa sababu gani? Fayudhannu annahu ghaniyun fayuhramu, wanadhania wasiomjua ni mkwasi, anayaweza maisha. Kwa hiyo katika wanaostahiki kupewa yeye watu wanamnyima, hawampi, kwa sababu alama zake za dhahiri hazipo. Lakini kama watu wanakaa majirani, majirani wanajuana, fulani ana shida, fulani ana dhiki, yanatatuliwa matatizo kama haya. Kaqaulihi taala, haya ni kama kauli yake Allah mtukufu alivyosema, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Wale wenye uwezo, watu kama hawa ambao wana aibu hawaombi, huwa wanawadhania kama wana uwezo vile, kutokana na kujiheshimu, hawapendi kujiaibisha. Lakini utawajua kwa alama zao, hawataki kuomba kwa sababu ya kule kujiheshimu. Maana kuomba nako kunataka moyo, uchune uso, umkabili mtu, umng'ang'anie, umwambie. Wengine wanaweza, wengine hawawezi hivyo. Lakini Allah anasema wote maadamu hali zao ni ngumu, haki yao imewekwa kwenye mifuko ya wenye kingi. Walladhina, na wenye kusali ambao wanaosalimika na hizo kasoro, aibu, ni wenye kusali ambao yusaddiquna biyaumiddini, wapo duniani kama walivyo watu wengine, lakini wao wanaamini kuwa kuna siku ya malipo. Wengine wapo hapa wanaamini maisha ndo haya haya, yakisha basi yameisha. Lakini mtu yupo duniani anaamini hapa mimi nitaondoka na kuna mambo mbele yanafuata, na hayo yanayofuata matayarisho yake ni hapa. Kwa hiyo anatumia wakati wake kujiandaa na siku ya malipo. Walladhina yusaddiquna biyaumiddini, wenye kusali ambao hawana aibu, hawana tabia mbaya, ni wale ambao wanasadiki kuwa kuna siku ya malipo. Yu'minuna biyaumil hisabi wal jazai, wanajua tukiondoka hapa duniani huko mbele kuna siku ya hisabu na malipo. Kinachokwenda kuhesabiwa na kulipwa ni kile ambacho hapa watu wanafanya. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa yuko makini katika maisha yake ya kawaida, kwenye miamala, kwenye ibada, anafanya mambo yake vizuri ili yawe ya kiwango, siku ya kwenda kulipwa alipwe kitu kinachoeleweka, alipwe kitu chenye thamani. Wayusaddiquna bimajiihi, wanasadiki kuwa kiyama kitakuja, tasdiqan jaziman, tena wanasadiki wana imani na jambo hilo, imani iliyokuwa yenye nguvu. La yashubuhu shakun au irtiyabun, hawana shaka shaka, hawana kigugumizi kwenye kuamini siku ya kiyama kwamba inawezekana au haiwezekani. Wana imani ya uhakika kiyama kipo. Kwa hiyo maisha yao yanaonyesha tafsiri ya kuamini kwao kwamba wanajiandaa. Hawa hawana hiyo papara iliyozungumzwa. Fayastaiduna lahu bil amali saliha. Kwa hiyo waumini kama hawa wanaoamini kuna kiyama, maisha yao ya kawaida yanaonyesha wanajiandaa na hiyo siku. Anachokifanya leo hapa, hata hivi vidogo vidogo, anakifanya kiwe na kiwango, ili siku hiyo akakute malipo ya kuridhisha. Huyu hawi mzembe, hawi na tabia mbaya mtu kama huyu, Anaswali na huku tabia yake inaonyesha hivi hapa duniani. Walladhina, na wenye kuswali ambao hawao ina tabia mbaya, waliovuliwa hao, hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wapo duniani lakini wanaogopa kweli kweli adhabu ya Mola wao. Mushfiquna inatokana na neno ashafaq. Ashafaq maana yake ni adhabu kubwa, adhabu kali. Wapo duniani wako huru kama walivyo watu wengine, lakini wanajua kupanga na kuchagua. La, hili gumu litaniweka pabaya, litanitia matatizoni. Anaogopa kufanya makosa na anaogopa kuacha la wajibu alilowajibishwa, kwa sababu pia inakuwa ni kosa. Anafanya vizuri mambo yake akitegemea kwamba kama nitaharibu, kuharibu kwangu kutanipeleka katika adhabu, na adhabu ya Mola wake anaiogopa. Kwa anakuwa ni mtu mwenye adabu yake, mwenye insafu, tabia njema, anaishi na watu na watu wakafurahika naye wakampenda. Khaifuna ala anfusihim min adhabillahi, wapo duniani lakini wanaziogopea nafsi zao kwenda katika adhabu ya Allah, wanaogopa kwenda kuadhibiwa na Allah. Yarjuna thawaba wa yakhafuna aliqab, wanataraji thawabu kwenye wanayoyafanya na wanaogopa adhabu, kwa hiyo wanakuwa wanachukua tahadhari. Hawa hawawi na tabia mbaya nao. Ukitaka na wewe uwe na tabia nzuri, ujipambe na sifa hizo.